Sweet, my sweet.
Najua kama unatamani kubaki na mimi. Hata mimi mwenyewe sifurahi kabisa hii safari. Nilitamani niendelee kubaki na wewe, lakini naomba utunze mapenzi yangu na kuahidi nitakuwa na wewe hata kama nikiwa mbali na wewe, na nikimaliza masomo yangu nitarudi. Nakupenda sana na kutakia usiku mwema. Muda umeshafika, natakiwa niwahi airport.
Safari njema.
Okay baby.
Haya mpenzi.
My sweet, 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 my sweet.
Hii movie inaonekana nzuri, ila usingizi ushanizidi tayari.
Hata mimi nakuona. Unajua leo umeamka mapema sana na hukupata muda wa kupumzika hata kidogo kutwa nzima.
Ndio maisha yenyewe mama. Sasa tutafanyaje? Ngoja basi mimi nikapumzike nikuache uendelee.
Sawa, wewe si unanijua mimi. Mpaka iishe.
Wewe tena uko tayari useme hata chakula? Mimi leo unapaswa ungekuwa mwigizaji tu.
Kuigiza kazi babe. Mambo sio ya action. Cut. Mimi nitawezea wapi hayo? Mimi nikae niwe natazama tu kama hivi ndo napenda.
Sawa. Ngoja basi mimi nikapumzike.
My sweet, my sweet, my sweet, my sweet.
Iko kitabu nataka ukimaliza ukisoma leo leo.
Hapa nini nahisi usingizi. Najikaza tu. Soma kitabu chenyewe nimekipenda.
Ndio ufanye upumzike sasa.
Hata mimi naona hivyo kabisa.
Aina ya mdogo wangu.
Be.
Na mazungumzo na wewe. Naomba unisikilize na unisaidie.
Sawa dada.
Ainea, kama unavyojua kwenye familia yetu tumezaliwa wawili tu, na mimi dada yako tangu niolewe huu mwaka wa 4 sasa sijabahatika hata kuharibu ujauzito. Nadhani unalielewa hilo. Na mimi na shemeji yako tumehangaika sana kutafuta ufumbuzi, lakini mpaka sasa hatujapata majibu. Na kwa hali hiyo nahisi kabisa ndoa yangu iko mashakani. Japo mume wangu ananipenda, lakini ndugu zake wanahitaji aoe mwanamke mwingine kwa ajili ya kumzalia watoto, na akichelewa kufanya hivyo watamuolea mke na kumleta hapa. Sasa mdogo wangu, naomba unisaidie.
Pole sana dada. Cha msingi ni kuendelea kumwomba Mungu. Yeye hashindwi na chochote.
Sawa mdogo wangu, ila kuna jambo nahitaji unisaidie na imani liko ndani ya uwezo wako.
Jambo gani?
Najua litakustua kidogo, lakini naomba unisaidie mdogo wangu. Ainea, nahitaji utembee na shemeji yako.
My sweet, my sweet, my sweet, my sweet.
Nisamehe sana mdogo wangu, na utakapotembea na shemeji yako ukipata tu ujauzito nitakupeleka nje ya nchi, na watu wote tutawaambia kuwa umeenda masomoni. Na kwa kipindi chochote mimi nitakuwa nikiigiza kwa kuvaa matambara mpaka pale muda wako wa kujifungua utakapofika. Nitaaga kuwa naenda nyumbani, nitakuja huko ulipo, nitasubiri mpaka utakapojifungua. Nitamchukua mtoto kisha nitarudi naye huku, na wewe utakaa kwa muda kidogo, alafu utarudi huku. Namaanisha ya kwamba utabeba mimba, utazaa mtoto, alafu utanipa mimi dada yako, na mimi nitakupa zawadi kubwa sana.
Maneno gani wewe unayoongea dada? Akili yako iko sawa wewe?
Ainea, nafanya hivi ili kuiokoa ndoa yangu, na usijali kabisa kuhusu shemeji yako. Nitamuelewesha tu, atakubali kwa sababu ananipenda sana. Tatizo ni ndugu zake tu, mdogo wangu. Na hii kazi hautaifanya bure. Nitakupatia shilingi milioni 80 za Kitanzania. Pindi tutakapobeba ujauzito nitakupa milioni 20. Na utakapomaliza hii swala nitakumalizia milioni 60. Na kuhusu kuihudumia hiyo mimba, mimi nitaihudumia kwa kila kitu. Saidia mdogo wangu.
Penzi imekuwa kara, siamini macho yangu, moyo umeupa jeraha, nalia na nafsi yangu, giza umesi. My sweet, my sweet, my sweet, my sweet. Oh, ah, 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 ah. Penzi
Ainea mdogo wangu, usinifikirie vibaya na usijisikie vibaya. Ainea, nisaidie mdogo wangu, nisaidie dada yako nateseka. Ainea, nisaidie mdogo wangu, nakuomba. Ainea, nijibu mdogo wangu.
Dada, nakuheshimu sana. Siwezi kufanya upuzi huo. Au kwa sababu nakaa hapa kwako ndio maana unaona unaweza kunitamkia kitu chochote, hata kama ni cha kunidhalilisha.
Ainea.
oh, ah, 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 ah. Penzi imekuwa kara, siamini macho yangu, moyo umeupa jeraha, nalia na nafsi yangu, giza umezima mshumaa, mateso amebaki kwangu. Leo kwako ndo amekuwa nafaa, umeipora furaha yangu. Labda nilikupaga dawa, tajiri ukaniona chawa, na data nazidi pagawa, au kwa mawazo mguu pande mguu sawa, ngome ya penzi ukaigawa, kama ndege ukaota mabawa, yani wewe ndo chanzo. My sweet, my sweet, my sweet.
Unajua mdogo wangu, mzee amesisitiza sana, na ni vile tu kwa sababu ya maradhi ambayo yanamsumbua ndio maana ameshindwa kufika. Ilikuwa aje yeye mwenyewe. Na jambo kubwa ambalo mzee amelisisitiza ni wewe kufanya haraka, kwa sababu sisi kule kila kitu kipo sawa. Alafu na kitu kingine mdogo wangu, yule binti ni chombo kweli, yaani ana sifa zote za urembo, ana tabia nzuri. Pale kijijini kila mtu anamwangalia yeye, wanaume kibao leo kesho wanatamani umuoe.
Ni sawa, lakini mbona kama mkwenda haraka sana? Unajua kuna vitu kwa upande wangu mimi natakiwa nipate muda nitafakari kabla kuamua lipi la kufanya.
Sasa hayo mambo yako ya kutafakari ndo wazee hawataki hata kuyasikia. Hebu angalia umri wako. Umri wako unaenda, unajua. Kipandacho ushuka, ulishawaza? Nani atakuja kuwa mrithi wako wewe? Hebu achana na huyu mwanamke anakupotezea muda. Mwaka wa 4 sasa hizi hakuna chochote, ushtuki.
Ni sawa. Hayo yote mimi naelewa. Lakini kila kitu kinakwenda kwa utaratibu wake.
Sasa utaratibu si ndo kama huu ambao unauzungumzia? Njoo ukabidhiwe mke, taratibu zingine zifuate.
Okay. Wewe nenda nyumbani mwambie mzee kwamba kuna vitu ambavyo naviweka sawa. Nikikamilisha nitakuja tuzungumze.
Kuzungumza nini tena? Hivi unalichukulia jambo hili dogo? Vipi wewe? Njoo umchukue mke.
Sasa nimekuelewa. Fresh.
Oh my sweet, my sweet, my sweet, my sweet, my.
Nisamehe sana mdogo wangu, na utakapotembea na shemeji yako ukipata tu ujauzito nitakupeleka nje ya nchi, na watu wote tutawaambia kuwa umeenda masomoni, na kwa kipindi hicho chote mimi nitakuwa nikiigiza kwa kuvaa matambara mpaka pale muda wako wa kujifungua utakapofika. Nitaaga kuwa naenda nyumbani, nitakuja huko ulipo, nitasubiri mpaka utakapojifungua, kisha nitamchukua mtoto na kurudi naye huku. Na hii kazi hautaifanya bure, nitakupatia shilingi milioni 80 za Kitanzania. Pindi tutakapobeba ujauzito nitakupa milioni 20, na utakapomaliza hii swala nitakumalizia milioni 60. Na kuhusu kuihudumia hiyo mimba, mimi nitaihudumia kwa kila kitu. Saidia mdogo wangu.
Na kitu kingine mdogo wangu, yule binti ni chombo kweli. Yaani ana sifa zote za urembo, ana tabia nzuri. Pale kijijini kila mtu anamwangalia yeye, wanaume kibao leo kesho wanatamani wamuone.
Moyo mashaka, una wasiwasi, bado nawaza nitapata.
Sasa hayo mambo yako ya kutafakari ndo wazee hawataki hata kuyasikia. Hebu angalia umri wako, umri wako unaenda, unajua kipandacho ushuka, ulishawaza nani atakuja kuwa mrithi wako wewe? Hebu achana na huyu mwanamke anakupotezea muda. Mwaka wa 4 saizi hakuna chochote, ushtuki.
Oh, my sweet, my sweet, my sweet, my sweet.
Naomba unisamehe sana. Sijaamua hivi kwa kupenda. Ni hii hali ninayoipitia. Sina raha. Nateseka sana. Nadharauliwa sana na watu. Nadharauliwa mpaka na watoto wadogo. Kama utakuwa hauko tayari kunisaidia, ni bora niondoke kwenye hii dunia kuliko kuendelea na haya mateso.
Dada, unasemaje?
Niko tayari kufanya hivyo kuliko kuendelea na hii hali.
Dada, unajua tumezaliwa wawili tu katika familia yetu. Kama wewe ukiondoka, sitabaki na ndugu yoyote wa kuzaliwa naye. Na kuhusu hili swala ulilonipa, nalo siliwezi kabisa.
Aine mdogo wangu, ukiamua unaweza. Kama kweli unanipenda, unadhani kama si wewe kunisaidia ni nani ataweza?
Dada, hebu muombe tu Mungu atakusaidia.
Aine, nimeshaomba sana, nimeshalia sana. Muda uliobaki ni muda wa kutenda tu, mdogo wangu.
Kwa hili dada, hapana. Kwa Mungu ni dhambi kubwa sana, na kwa jamii ni aibu na fedheha.
Kwa Mungu ni sawa, ni dhambi, lakini atusamehe kwa sababu yeye ni wa rehema. Lakini kwa binadamu hakuna atakayejua, maana hii ni siri yetu, mdogo wangu.
Dada, hapana.
Aine, hili jambo naliacha mikononi mwako, na uhai wangu pia uko mikononi mwako. Nakupa siku mbili tu ya kujifikiria. Kama hutonipa majibu yoyote, usije ukanilaumu nitakachokifanya. Tena usije ukalia siku ya msiba wangu, na wala usije kunizika.
Karata longojea, nimeshindwa kusubiri, roho inanilegea, nimekona mpaka mwili, bado naamini wewe ndo my sweet, my sweet, my sweetie, ah, my sweet, my sweet, my sweet, bado naamini wewe ndo my sweet, my sweet, my sweetie, ah, my sweet, my sweet,